Hi, naitwa Makelele na leo naenda kukuelekeza kuhusu Tecno Spark 10 Pro kwamba ni vitu gani vinavyoiunda hii simu na je, kwa pamoja vinaweza kufanya kazi vipi. Sasa twende tukatoboe. Sasa kwa build quality, yani jinsi simu ilivyotengenezwa ni kwamba ni box type, ni box ikiwa na round edges kwenye screen. Na ukiangalia hii screen ni the best screen for the price value kwa ajili ukiangalia specs zake kwanza ni kwamba tuna 580 nits. Nits ni kitu gani utauliza? Nits ni uwezo wa simu kuwa angavu kulingana na mazingira ni. Sasa ukiachana na screen, kwa upande wa kulia ni kwamba unaona kuna buttons. Hizi buttons ni tuna volume lockers kupandisha na kushusha sauti, vile vile tuna fingerprint reader ambayo inatumika kama power button. Sasa kwa upande wa chini tunaona kwamba tuna speaker yetu, speaker grill, speaker kwa ajili ya loudspeaker, tuna USB-C port kwa ajili ya kucharge, vile vile tuna audio jack ambayo kwa ajili ya kuweka earphone, vile vile tuna mic kwa upande wa chini. Sasa tukigeuza juu chini hii simu tunaona kwamba material yake iliyotumika nyuma ni kwamba hii ni silk back ambayo haiattract fingerprint, kwamba hata ukishika hii simu hakuna fingerprints ambazo unakuwa unaacha kwenye hii simu. Vile vile kwenye camera bumper, kwa ile sehemu ya kamera ni kwamba wametumia starry glass, ni kioo ambacho kimetumika kwenye bumper ya kamera. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa build ya nje. Sasa twende ndani nikuonyeshe imeundwaje. Sasa ukiondoa hii back cover ambayo ni glass cover, ni kwamba utaona layout yetu ni kama ilivyokaa, kwamba hapa juu ni kwamba kuna kamera. Sasa hizi kamera, main camera ni 50 megapixel camera, ni kamera nzuri sana na ina picha angavu na picha nzuri sana kwa ajili ina AI. Kwa mid section upande wa kati hapa tuna hii betri yetu. Betri yetu ina 5000 milliampere hour, yani kwamba ina uwezo wa 5000 milliampere hour. Sasa charge, yani unaweza ukarun siku nzima bila kuisha charge. Vile vile hii ni lithium ion battery, ni kwamba ni betri nzuri, na uzuri wa hii betri ya Tecno Spark 10 Pro ni kwamba si zile betri za kuvimba baada ya kuchaji mara nyingi, ni kwamba ni betri ambayo unakaa nayo na ni betri nzuri sana. Ukifungua ufuniko one layer beneath, kwamba moja, nataka niongelee kuhusu build quality, yani kwamba namna ambavyo wameidesign na kuitengeneza, kuibuild hii simu ni kwamba walifanya homework yao na wakachukua muda wao wakati wa kuitengeneza, kwa ajili si simu rahisi kama simu nyingine. Kwa ajili ukiangalia kuna grooves ambazo you have to go through kabla simu haijaingia. Vile vile the seal kwa ajili ya maji iko intact. Kwa hiyo ni kwamba kwenye ule ufuniko ambao tumeugeuza kuna baadhi ya sensors na parts ambazo zipo. Nitaanza na speaker. Speaker, ukiangalia the size of the speaker na the audio chamber ambayo wamewekea kuzunguka hii speaker grill ni kwamba unaona ni speaker sensor kubwa, vile vile hata audio chamber ni audio chamber ambayo kubwa. Tukisogea upande wa kushoto tunaona kuna fingerprint sensor ambayo hii fingerprint ya pembeni ya kwa upande wa kulia ni kwamba the placement ya kuwekwa pembeni hapa kwa ajili ya access, easy of access, kwamba mkono ni naturally una rest hapa kuliko ile ambayo inawekwa nyuma kwa ajili kwenye hizi kamera, ni kwamba ile huwa sometimes inazingua, unakuta una touch lens za kamera, ila ile ambayo iko pembeni kama hii ni kwamba unafikia kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo eko pia kwa utengenezaji na kufikiria kwamba waweke pembeni. Baada ya hapo tuna volume lockers ambayo ni kupandisha na kushusha sauti, ni kwamba pia placement yake ni sehemu ambayo unafikia vizuri. Kwa ajili mimi sina mkono mpana, sina mkono mkubwa, lakini I don't struggle ku hold hii simu. Kwa hiyo kwenye sensors ambazo zipo huku ni kwamba wamefanya kazi nzuri nzuri sana na nawapa pongezi kwa hilo. Sasa naomba niweke pembeni nihamie kwenye centerpiece. Sasa kwenye centerpiece ukifungua upande wa chini huku ni kwamba utaona kuna hii charging port hapa, kuna port ya microphone, alafu audio jack, yani ile sehemu ya kuchomekea earphone. Sasa hii ndo sehemu ya chini. Sehemu ya juu ni motherboard, CPUs na vitu vingine. Sasa let me nitoe. Sasa motherboard ni circuit, ni kama ndo backbone ya hii device yetu yote. Yaani kwa binadamu ni sawa na kama ule mfumo wa fahamu. Kwenye motherboard tukifungua nati ambayo inaishikilia ni kwamba tunaona waliotengeneza, walio design wameconsider durability wameongeza kuna glue, yani kwamba kuna gundi ambayo wameongezea, ni kwamba haitoki kirahisi, kwamba hata kama ikifunguliwa au nati ikawa loose, kwamba walitake into consideration kwamba isiweze kuanguka, kwa ajili tunajua kwamba RAM mara nyingi zinakufa kutokana na kwamba maybe a fall au kukiwa na changes zozote za ghafla, unakuta hizi chip huwa zinakufa. Okay. Kwa hiyo this is a double sided, ni kwamba pande zote mbili kunakuwa na chip mbalimbali, yani kwamba hapa pote ni kwamba kuna chip mbalimbali ambazo zenyewe ndo zinafanya kazi ya kuprocess matukio mbalimbali. Hii simu yetu ya Tecno Spark 10 Pro kuja na MediaTek Helio G88. Sasa hii processor ni kwamba inaweza kutembeza hadi 2 GHz. Kwa hiyo ni simu ambayo iko fast, ina processor nzuri, kwa hiyo unakuwa na RAM ya 16 alafu una internal storage ya 250. Sasa kwa kuwa tumeshaongelea back camera, let us flip over kwenda kwenye front camera. Front camera tunaona kwamba with this new series ya Tecno Spark 10 imekuja kamera ya megapixel 32. Okay. Front camera ni kamera ya megapixel 32 na imekuja na features nyingine ambazo ni nzuri nzuri sana. Kwa wale wapenda selfie, wapenda kuselfika, kujisnap na kuweza kujitupia, ni kwamba hii kamera ni kwa ajili yao, ni kwamba ni kamera nzuri na ni kadogodogo but it does magic. Ukiachana na hapa sasa, hii kamera ya mbele ni kwamba huwa inakuja na flash yake ambayo ndio ile dual flash ambayo ina three stages zile unaweza kuongeza mwanga. Flash yetu ndo hii hapa ambayo imekaa hapa pembeni. Naomba niwape pongezi Tecno kwa kufanya kazi nzuri sana. Vile vile naomba nikushauri get your own Tecno Spark 10 kwa ajili Tecno Spark 10 ni bonge la simu. Toboa na Tecno Spark 10.